Haleluya. Mungu ni mwema kwa sababu ya wakati huu ambaye Mungu ametupa nafasi nyingine ili tuweze kufanyia Mungu ibada. Hii ni jambo ambayo ni nzuri na inapendeza mbele za Bwana. Haleluya. Tumesifu Bwana, tumemwimbia, tumemuinua, tumeomba, tumesikia kwamba tumekutana na Mungu. Haleluya. Wangapi wako na furaha kwa jina la Yesu? Haleluya. Kwa hivyo hii ni wakati mzuri, ni siku ambaye Mungu ametupatia nafasi katika Jumapili ya mwisho ya mwaka 2023. Hatutaona tena. Ikifika saa 12 hakuna tena. Yaani nasema ikifika saa 12, si saa 6 ya usiku. Pengine unatanishangaa na wewe unajua siku inaisha saa 6 ya usiku. Lakini kalenda ya Mungu na masaa ya Mungu ni tofauti na hii ambaye tunaona. Kalenda ya Biblia na saa ambaye inaenda ya Mungu ni tofauti. Maandiko yanasema ikifika asubuhi mpaka jioni siku imeisha hapo mwanzo. Kwa hivyo tukifika saa 12 sharp ya jioni tayari tumevuka katika kalenda ya Mungu. Na hii ingine utauliza, hii ingine ni ya wapi? Na nitakwambia tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa sababu sitahubiri, sitafundisha, kwa sababu naona saa zimeenda. Nikifundisha saa zitaenda. Tangu juzi tulikuwa ninafundisha kuhusu kurudi kwake Yesu Kristo. Na nilikuwa nataka kufundisha ama Mungu kutufundisha kuhusu jinsi kanisa itanyakuliwa. Ni nini kitatokea wakati huyo Yesu atakayekuja pale mawinguni. Haleluya. Maana malaika watatoka kule mbinguni very fast, faster, kwa speed ya juu kusanya watu. Kwa dakika moja kwa dunia mzima amesanya wateule. Alafu wananyakuliwa wanaenda. Very fast. Wakati Yesu anakuja, wakati parapanda itakuja. Haleluya. Maana Yesu anarudi. So wakati anarudi kuna vile itatokea kufumba na kufumbua. Yaani kufumba ni kufunga macho. Tutakuwa tumemlaki hewani. Na kabla hatujamlaki hewani, kuna malaika watatumwa wanaenda speed sana ya hali ya juu kuliko ndege vile inakimbia. Unajua hii ndege ya juu inakimbianga sana, huwezi ona, lakini kama uko kwa ndege utastuka. Nikipanda ndege nikiwa Mtito, ndege ikifika Mtito Andei, wanatangaza ya kwamba in the next 5 minutes hiyo ndege imetoa. Sasa unastuka, hii kitu inakimbia namna gani? Na ukichukua gari hapa mpaka kesho yake masaa 12 ndio ufike Nairobi, ama masaa 8 ama 10 na. Lakini yeye anakuambia 5 minutes tumeland kwa airport, Kenyatta International Airport kwa masaa 5, 5 minutes. Sasa hiyo malaika ni zaidi ya hiyo. Anasema kwa dakika moja amesanya wateule wote, malaika na watu, na kupeleka kumlaki Yesu hewani. Maana tutamuona atakuja mpaka hewani. Hiyo ni unyakuzi ambayo inakuja. Haleluya. Ni nini kitatokea ambaye na ni lini na ni nini itakuwa? Haleluya. Bwana akipenda kesho nitafundisha, lakini kwa saa hii wacha nataka kuwaombea tu sababu saa zimeenda. Tulianza ibada kuchelewa. Nikianza kuhubiri saa hii mtatoka saa 8 na sitaki mtoke saa 8. Haleluya. So nikipata nafasi, Bwana akitupa nafasi kesho tutakuwa na ibada hapa saa 3 mpaka saa 7 Fika saa 7 mnaenda lunch. Lunch itakuwa ni hapa. Takula lunch hapa kesho, hakuna kwenda nyumbani. Na hata nimeshangaa wapi watu kukula mbuzi. Nyinyi hamwezi maliza mbuzi, nyinyi ni wachache. Nilifikiri kuna watu wa kukula chakula. Nyinyi watu ni wachache sana, mko wachache, mtakula, mtamaliza mbuzi nyinyi. Haleluya. Yako kuja sikie neno la Mungu na akule mbuzi. Mwambie tuende kanisani usikize neno la Mungu. Na akule mbuzi, akule chakula na wewe. Haleluya. Hivyo mwalike marafiki yenu. Nimesema ikifika saa 12 masaa, wacha niachane na hiyo kwa sababu sitahubiri. Nikipata nafasi kesho ama siku nyingine, Mungu akipenda, nataka kuwaonyesha jinsi Yesu atakaporudi na ni lini itatokea na ni lini, when. Haleluya. Lakini Mungu anataka mtu utoke katika dhambi na uingie katika utakatifu na utubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima uachane na dhambi ndio uweze kurithi ufalme, ndio uweze kunyakuliwa. Ile unyakuzi wanaita rapture ambayo imekaribia saa hii. So ningependa kufundisha kanisa sana kwa sababu hiyo siku imekaribia. Na ni vitu gani kitatendeka. Haleluya. So Bwana akipenda siku nyingine ama kesho ama siku nyingine. Nimesema saa 12 ikifika tumeruka mwaka wa 2024 saa 12. Na sasa hii tumebakisha kidogo tu ndio tufike. Alafu kuna ile masaa nyingine ambayo mtakesha, ambayo ikifika saa 6 wewe unajua ya kwamba siku imeisha. Siku iliisha 6 hours ago. Wakati wewe unaangalia saa 6 ifike ndio ushangilie siku nyingine. Opposite. Ni opposite ya dunia. Uliingia kwa mwaka ingine 6 hours ago back. Sasa wewe utakuwa unangoja ile masaa ya saa 6 ifike ndio ushangilie, lakini tuliingia. Haleluya. Hiyo ni kalenda ya Mungu. Hiyo ni masaa ya Mungu. Alisema ikifika asubuhi mpaka jioni siku inakwisha. Hii ingine ya saa 10 na ya saa 6 ya usiku ni kalenda ambaye ilitolewa na Waroma, Roman Catholic, Rome, kule Vatican na Pope nyingi zilizopita, miaka mingi zilizopita wakatengeneza kalenda. So hii kalenda tunaitumia imeundwa na Roman. Sasa wao wanasema ikifika saa 6 ya usiku siku umeenda siku nyingine, ambaye ni kinyume na maandiko. Anakuambia 1 ni 7, 7 ni 1, 8 ni 2, 2 ni 8. Saa 2 kwa saa yako inakuonyesha 8. Saa 9 inakuonyesha 3. Kumaanisha 3 ni 9, 9 ni 3. Saa 10, namba 10, namba 10 ni 4. Unaangalia saa yako 4. So 4 o'clock ni saa 10. Saa 4 ni 10 o'clock. Na ukienda kwa mtihani na shule ambayo unafundishwa, huwezi kusema ya kwamba 10 ni 4. Opposite. Babel. Akatabiriwa. Ndipo Danieli alipoona confusion, kuchanganyikiwa, ambaye Babylon, ambaye ni Babeli, ni kuchanganyikiwa, watu wanachanganyikiwa. Haleluya. Huwezi ambiwa saa 12 ni 6, 6 ni 12, lakini ukienda kuambiwa Sasa andika 12 kwa kitabu, na andika 12. Hata wale mnafanya mtihani, huwezi andika 12 ni 6, utaanguka mtihani. Confused world. Confused, confusion, confused, confused world. Kama jinsi Prophet Danieli aliona watu wamechanganyikiwa, wanaabudu ile sanamu hata kwa saa. Haleluya. Kwa nini saa yako isikuwe ni saa 5 inaonyesha saa 5? Na unaniambia ni Kiingereza, na nyinyi mlisoma, hakuna mtu akwenda darasa hapa. Hata mimi nilisoma, ninajuanga saa 5 ni saa 5. Huwezi niambia saa 5 ni saa 11, utakuwa unakosea. Na si Kiingereza, manake tunajua Kiingereza. Tunajua Kiingereza vizuri. Huwezi niambia ni Kiingereza. Kiingereza 5 is 5, 4 is 4, 10 is 10, 9 is 9. Huwezi kuniambia Kiingereza inakuambia 12 ni 6. No. Confusion. World of confusion. Na nyinyi Wakristo msipojua hii, mjitoe kwa Babeli. Babeli maana yake ni confusion. Watu wamekuwa confused. Wanatan mambo kuwa nyingine, badala ya hii inakuwa hii. Mjihadhari kwa sababu wakati ni za mwisho. Haleluya. Itabidi ukimbie kwa Yesu speed, very fast, and turn away from sin, and turn 190 degrees to Jesus. Bure kama si hivyo tunajidanganya. When you read the Bible, wakati unaposoma maandiko matakatifu, mambo matakatifu ya Mungu inakuonyesha jinsi ambaye utakatifu ambaye Mungu yuko naye. Si kuwa confused. Confused world. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona vile iko? Nakwambia 11 ni saa ngapi? Ni saa 5. How? Unajua hiyo ni mambo najaribu kufungua Wakristo na watu ambaye wako tayari kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana Mungu hataki watu confused. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu anataka watu ambaye wanajua neno na wanakaa katika utakatifu, si kuabudu masanamu. Mpaka unadanganywa na unakubali 9 ni 3. Uongo. That's a lie. Very big lie. Hallelujah. Katika Ufunuo 13, haleluya, akasema na asomaye na afahamu hii namba, kwa sababu hii namba ni namba ya kibinadamu ambaye namba yake ni 6666, ambayo watu wameiabudu na wameiwekwa katika ndani yao. Namba 60, 666, na asomaye na afahamu. Na ndio unaangalia saa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hivyo lazima uingie katika utakatifu. Amen. Na uache mambo ya udanganyifu, kudanganywa na injili ambaye si sawa. Ni lazima tuwe watu watakatifu. Haleluya. Lakini kwa sababu ya hiyo tutakesha, tutakuwa na kesha leo. Tutaenda tu na kalenda hii ingine hii ya tumejua. Sababu ukiambiwa hutaelewa, tutaenda tu na hiyo kalenda kwa leo. Tutakesha, mama kanisa hatutakosa kukesha. Mama Robert. Haleluya. Tutakesha, haleluya. Sasa kesho tutakuwa na ibada katika jina la Yesu. Amen. Nataka tusimame, nataka kuwaombea kwa jina la Yesu.
Nataka waimbaji mwenda hapa, nataka kuomba. Nataka kukuombea. Hii Jumapili ya mwisho nataka nikuombee. Nataka sana hiyo baraka ikuingie kwa hii, kwa sababu hii ni siku ya mwisho. Hii ni siku ya mwisho, utaona tena 2023. Imepita, imepita. Nashangaa zamani tulikuwa tunasema leo ni 1981, at 1971. I remember, nakumbuka brother, 1971, 1981. 1981 nilikuwa class 1. I was in class 1, 1981. Tunakimbia. Hallelujah. Sasa tuko hakuna 19, iko 2020. Hii dunia inaisha kwisha. Sisi tulikuwa tunajua ikifika mwaka 2000, wakati huo kitambo, miaka mingi, itakuwa dunia imeisha. Na kumbe ile kuangalia angalia hatukukosea sana. Hiyo, lakini serikali ya Kenya inakuambia wako na vision ya 2020, 2030. 2030 sijui 20 mpaka 2050 huko. Lakini jitayarishe kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Tumpe Yesu sadaka nzuri.